Jesus, God's own Son, precious Lamb of God, Messiah, holy. There is a Redeemer.
Kwa mabonde na milima, Mungu anyeshe mvua. Baraka nyingi, baraka twahitaji, tumepokea kiasi, bali twataka nyingi. Kutakuwa na baraka, zitumwagie Bwana, kuburudishwa twataka na mvua yako Bwana. Baraka nyingi, baraka twahitaji, tumepokea kiasi, bali twataka nyingi. Kutakuwa na baraka, laiti zianguke, haja zetu twaungama, Yesu tusikie. Baraka nyingi, baraka twahitaji, tumepokea kiasi, bali twataka nyingi. Tukijua na kumtii, tena tutaburudishwa tukimpa nafasi. Baraka nyingi, baraka tumepokea kiasi, bali twataka nyingi.
Baraka,
Baraka nyingi, baraka twahitaji, tumepokea kiasi, bali twataka nyingi.
Yes, Holy Father, ni kweli Bwana, tunahitaji baraka nyingi.
Bwana tunahitaji
Bwana, asante kwa zile ambazo Bwana umetubariki nazo.
Tembea nasi
Bwana, wasema tukikutii, Bwana wa rehema, utaendelea kutubariki. Twaomba utusaidie kukutii Bwana, ili Bwana wa majeshi tuendelee Kupata baraka zako. Yes Lord, asante kwa baraka zako ambazo Jehova hazitanganyishi na huzuni Bwana. In the mighty name of Jesus. Rika zekerebaza. Tunahitaji Jehova. We need your blessings, O God. In the name of Jesus. Ripo sakayanda. Tunakutazama Bwana, mapenzi yako yatendeke tunapoendelea kukutii Bwana. In the name of Jesus. Receive all the glory, Lord.
Hakuna Mungu kama wewe.
Thank you,
Asante Asante Mungu wetu.
Yes, Jesus.
Asante Bwana.
Yes, Lord Jesus.
Thank you, Jesus.
Thank you, Holy Jesus.
Asante Yesu. Tunakusifu Bwana. Nasema ni wewe tu Bwana. Hakuna Mungu kama wewe. Thank you, Jesus.
Yes, Jesus. Yes,
Na heshima Bwana, tuinue mikono tukisema
Hallelujah, Bwana.
Kuna kama wewe Bwana.
Yeah.
Twakupa utukufu na heshima, twainua mikono yetu kulisifu jina lako, twakupa utukufu na heshima, twainua mikono yetu kulisifu jina lako.
Twakupa utukufu na heshima, twainua mikono yetu, twalisifu jina lako.
Twakupa
Twakupa utukufu
na heshima,
na heshima, twainua mikono yetu, twalisifu jina lako. Wewe ni mkuu, watenda maajabu, wewe ndiwe wa pekee, wewe ndiwe wa pekee, wewe ni mkuu, watenda maajabu, wewe ndiwe wa pekee,
wewe ndiwe Bwana,
wewe ndiwe wa pekee, wewe ni mkuu, watenda maajabu, wewe ndiwe wa pekee, wewe ndiwe wa pekee, wewe ni mkuu, watenda maajabu, wewe ndiwe wa pekee, wewe ndiwe wa pekee, wewe ni mkuu, watenda maajabu, wewe ndiwe wa pekee, wewe ndiwe wa pekee, wewe ni mkuu, watenda maajabu, wewe ndiwe wa pekee,
Bwana,
wewe ndiwe wa pekee,
wewe
wewe ni mkuu, watenda maajabu, wewe ndiwe wa pekee,
wewe ndiwe, wewe ndiwe Bwana,
wewe ndiwe wa pekee, wewe ni mkuu, watenda maajabu, wewe ndiwe wa pekee,
wewe ndiwe,
Ribosa kataya bazeria, unahitaji heshima zote Baba, unahitaji shekere baba bazeria maganda riposa kataya mazika, unarimazeka unarimazekere bazo shata ya maganda ramazika Uramasekere bazokaraboza riposeketeria babo shanda ya mazika ripoko sientelebo shanderebo shekere bazaya o Jehova yerebasika.
Pokea sifa.
Shanda ya maganda rababoria Jehova rimasekere Jehovah Ribaganda, your name be glorified. Wewe ndiye wa pekee, wewe ndiye wa pekee, hakuna mwingine. Uramasika rababoria, shikiri babaya robosa, yes, shakarababoria.
In the mighty name of Jesus, we worship you, God Father. Asante kwa neema yako, asante kwa ulinzi, asante kwa heshima yako, asante kwa utukufu wako Bwana.
Jehovah, we praise your name, we praise your name.
Wewe ni wa ajabu Bwana, wewe ndio wa pekee Bwana.
Uramasika rabazai, mashendereboza, makarabozeria maganda.
Tunakuinua, tunakuheshimu, tunakupa sifa milele Bwana, tunakuabudu milele Jehova, katika jina la Yesu Kristo.
Ni wewe Bwana unatenda mambo ambayo wanadamu shakarababoria shikiri babaya, unatenda mambo.
Blessed be the name of the Lord. Asante kwa wema wako, wewe ndiye ajabu Bwana, wewe ni wa pekee Mfalme, unatenda maajabu, unatenda maajabu Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
We praise you Lord, we praise you Lord. Unaribaganda ramazika
Tunalihimidi jina lako, tunalitukuza jina lako, wewe ambaye ni mwanga wetu, wewe ambaye ni neema yetu, wewe ambaye ni mfalme, wewe ambaye ni tegemeo Bwana, tunakuheshimu Bwana, tunakupa sifa Jehova, katika jina la Yesu Kristo.
Urabasakarabazai shakarababoria robozaka. We praise you Lord. Maseke paraganda, umetenda makuu, umetenda makuu Jehova Jire, huruma zako Bwana, rehema zako Jehova, ukuu wako Baba, rimaganda ramazeria shekere baba yanda.
Asubuhi ya leo Bwana, wewe ambaye umetamalaki, wewe ambaye umeinuliwa, wewe ambaye umetukuka, tunakuinua Jehova. Wewe peke yako unatosha, wewe peke yako unastahili, katika jina la Yesu Kristo.
We praise you Lord.
In the mighty name of the Lord Jesus. Wewe ambaye unatenda mambo mema, wewe ambaye ni wa ajabu, wewe ambaye ni wa pekee katika maisha yetu, katika kanisa lako Bwana.
Makariandoroboza kurabazeria maganda, hata yale umetenda Jehova, we thank you, na kwa sababu umesema
Bwana, asante Mtakatifu, wewe ambaye unatuongoza, wewe ambaye unatupatia uzima, wewe ambaye unatupatia neema yako, hata tumeingia na malango Bwana, tunahitaji kutoka kwako.
in the name of Jesus, harabazika hata yaliyo katika mpango wako in the name of Jesus. Herabazika rabaganda, umbali huu Bwana remazeke rebaganda, ni uwezo wako Bwana, ni nguvu zako, ni huruma zako.
Tunapotangaza wewe ni wa pekee, hakuna kama wewe Bwana, unastahili sifa Bwana, unastahili kuinuliwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Shakarababozaikataya rekemeazokaraboza parabosekerebazeka.
Pokea sifa Bwana, asante Mfalme.
O Bwana wa rehema, ribosekerebazoka rimakandarababoria.
Jina lako Bwana litukuke, jina lako Bwana liinuliwe, jina lako Bwana liheshimike katika jina la Yesu Kristo.
Yes Lord, Bwana ukatusaidie in the name of Jesus.
Asante Baba, thank you.
Masikiriba
Unatenda maajabu, wewe unastahili katika neema yako Bwana, tuko pazuri wako Jehova, kwa nguvu zako, kwa uwezo wako, kwa utukufu wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
tunarimaganda ramazika na kukutazama Yesu. Asante kwa yote umetenda. Turabazekerebazeka to our life today. Rimazaikate shandarama bilobosa ramagenda, ni wewe umetenda.
Pokea sifa Bwana, pokea utukufu Jehova, tunakuinua Jehova, tunakutukuza, tunakuheshimu Bwana, pokea mioyo yetu, pokea mawazo yetu.
Ribobosika raboza, katika hali zote ni wewe umetenda. We praise you Lord, we praise you Lord. Uramasika ramaganda, hata kwa sababu Bwana ya ushindi wa siku ya leo.
Asante kwa neema yako Bwana, neema yako inatufikia Bwana kwa watumishi wako na makanisa lako na mataifa letu Bwana, neema yako itufikie katika jina la Yesu Kristo.
We thank you Lord kwa sababu ya upako wako. Makazokoriba shindiria baganda shakarababoria.
Asante Bwana, unatenda mambo ya ajabu.
E Bwana ukatusaidie.
Wewe ni wa ajabu Bwana, umetukuka milele, umeheshimika Bwana, umeabudiwa Mfalme, katika jina la Yesu Kristo.
So that dear Father, in everything inarabasekere mazika tutarimaganda ramazeria tutaribabaria roboza remasekere bazoka
Asante kwa ulinzi, asante kwa neema yako Bwana. Bwana ukatukuka kwa jina la Yesu Kristo.
makazokorobosia iliyofanya Yesu uje duniani
Blessed be the name of the Lord. Bwana ukatukuka, Jehova wako na maisha, Mfalme wa
Bwana Yesu,
ikatendeke.
ajabu,
Wacha kila jambo Bwana
Fanya kazi na njia ambayo ni kuu.
Thank you
Bwana, pokea sifa, pokea
likuletea utukufu.
Tunasema ni asante Bwana, tunakuinua Mfalme,
utukufu Mfalme, in the mighty name of Jesus.
In the name of
Thank you, Jesus.
wewe ni Mungu wetu,
Jesus.
Thank you, Jesus.
hakuna kama wewe.
Jesus, God's own Son, precious Lamb of God, Messiah, holy. There is our Redeemer, Jesus, God's own Son, precious Lamb of
Rohi Baba yangu nakuabudu, uaminifu wako una kipimo, nayo matendo yako nayajua. Wewe
Wewe ndiye Mungu ubadiliki, Rohi Baba yangu nakuabudu,
badiliki, Rohi Baba uaminifu
uaminifu wako na kipimo, nayo matendo yako ninayajua.
na nayo wewe
Wewe ndiwe Mungu ubadiliki, Rohi Baba yangu nakuabudu,
badiliki, Rohi uaminifu.
uaminifu wako na kipimo, nayo matendo yako ninayajua, nayo matendo yako ninayajua.
Na nayo
Mwambie Bwana maneno matamu mazuri.
Yes, Lord Jesus.
Mwambie Bwana wewe ni mtakatifu.
Asante, wewe ndiye baba yetu.
Wewe ndiye Baba,
Mwambie Bwana wewe unapendeza.
Wewe ndiye baba yetu.
majina yote mazuri
Yes, Lord, wewe ni mkuu.
Bwana wewe peke yako
majina yote
Wewe ni
unatosha.
mazuri ni yako Bwana.
mkuu.
Wewe ndiye Bwana, hubadiliki,
Unastahili sifa zote.
Wewe ni mwaminifu,
In the name of Jesus.
unatenda maajabu.
Wewe peke yako Bwana ni mkuu.
Wewe
wewe ni mwema
Yes, Lord,
haubadiliki Bwana,
Mfalme,
Hakuna wa
Shakarababu.
hubadiliki Jehova.
kulinganishwa nawe Bwana Yesu.
Ribabuka.
tunasema ni asante, maana
Thank you, Holy Father.
Thank you
You are
wewe ni
Rohi Baba
Jesus.
living,
Mungu Bwana,
yetu, Rohi Baba yetu,
Holy Father.
matendo yako ni makuu sana Bwana.
In the name of
Hallelujah.
tunakupa sifa,
Yes, Lord.
Tunakujua ya kwamba ni wewe tu Bwana.
tunakuinua, tunakuabudu Jehova.
Thank you Jesus.
Matendo yako Bwana yanatisha, matendo yako Mfalme wa amani yanatushangaza
Yes, Lord.
Bwana ametubariki na kipawa
Yesu.
Yes,
cha
Tunasema ni asante.
Lord, in the name of Jesus.
uzima. Salimia jirani, mwambie karibu sana.
Thank you, thank you Lord.
Salimia na tabasamu, na tabasamu. Thank you Jesus.
Yes, Lord, in the name of Jesus.
Thank you Lord.
Tupige makofi yetu kwa Bwana. Shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Yes.
Hallelujah.
Yes.
Tuko tayari kumsifu Bwana.
Thank you Jesus.
Yes.
Hallelujah.
Yes,
Amen.
Naomba tuchape makofi yetu tunapojitayarisha
katika jina.
Yes. In the name of Jesus.
Hallelujah. Wapi makofi mazuri kwa Yesu? Aiye. Umetenda mema Bwana Yesu, ndio maana mimi nakupa sifa.
Sifa.
Umeabudiwa,
Umeabudiwa Bwana Yesu, ndio maana mimi twakupa sifa. Twakupa sifa. Twakupa sifa. Twakupa sifa. Twakupa sifa.
Endelea kushangilia Yesu. Bwana umeshinda vita. Bwana umeshinda vita. Kalvari umeshinda vita. Golgotha umeshinda vita, Bwana.
Bwana wa mabwana, umeshinda vita. Bwana wa mabwana, umeshinda vita. Kalvari umeshinda vita. Golgotha umeshinda vita, Bwana. Bwana wa mabwana, umeshinda vita. Bwana wa mabwana, umeshinda vita. Kalvari umeshinda vita. Golgotha umeshinda vita, Bwana. Bwana wa mabwana, umeshinda vita. Bwana wa mabwana, umeshinda vita. Kalvari umeshinda vita. Golgotha umeshinda vita, Bwana. Bwana wa mabwana, umeshinda vita. Bwana wa mabwana, umeshinda vita. Kalvari umeshinda vita. Golgotha umeshinda vita, Bwana.
Ruka, ruka, ruka kwa Yesu, ameshinda vita. Yesu ameshinda vita. Ruka, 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 ruka. Haya, ruka kwa Yesu, ameshinda vita. Hai, hai, hai. Yes, Lord, we thank you. Heshima na sifa twakupa, Ee Bwana. Heshima na sifa pokea milele. Heshima,
Heshima na sifa twakupa, Ee Bwana.
Heshima,
heshima na sifa pokea milele.
Heshima,
heshima na sifa twakupa, Ee Bwana. Heshima na sifa pokea milele.
Pokea,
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 pokea milele.
Shangwe na vigelegele. Tumwimbie Bwana ndiye Mwokozi.
Tumwimbie Bwana ndiye Mwokozi.
Tumwimbie Bwana ndiye Mwokozi.
Tumwimbie Bwana ndiye Mwokozi.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Inua mikono yako juu.
Haleluya.
Shangwe kwa Yesu.
Haleluya.
Shangwe, haleluya, shangwe kwa Yesu, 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 haleluya.
Shangwe kwa Yesu. Shangwe kwa Yesu.
Haleluya.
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 Haya tu. Tucheze. Tumebadilishwa twafanana naye.
Tumebadilishwa twafanana naye.
Tumebadilishwa twafanana naye.
Tumebadilishwa twafanana naye.
Tukavikwa taji twafanana naye.
Tumebadilishwa twafanana naye.
Tumebadilishwa twafanana naye.
Tumebadilishwa twafanana naye.
Cheza Yesu anastahili. Ai, ruka, ruka, ruka. Ruka, ruka. Tuimbe hosana. Tuimbe hosana. Tuimbe hosana. Tuimbe hosana. Tuimbe hosana.
Tuimbe hosana, tuimbe hosana, tuimbe hosana.
Turuke hosana.
Turuke hosana, turuke hosana, turuke hosana.
Turuke hosana.
Turuke hosana, turuke hosana, turuke hosana.
Tucheze hosana.
Tucheze hosana, tucheze hosana, tucheze hosana.
Tucheze hosana.
Tucheze hosana, tucheze hosana, tucheze hosana.
Hapa ni serious. Haya, ya, rukia Yesu. Anastahili. Unaweza, unaweza, imba.
Unaweza, unaweza,
Wastahili, wastahili.
Unaweza,
Wastahili, wastahili.
Wastahili.
Unaweza, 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 Twakupenda, twakupenda, twakupenda.
Unaweza, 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 unaweza. Twakupenda, Twakupenda,
Yeah, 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 yeah. Oh, imba, imba, imba. Imba, imba, imba. Imba, imba, imba. Imba, imba, imba. Ruka, ruka, ruka. Ruka, ruka, ruka. Ruka, ruka, ruka. Ruka, ruka, ruka. 1, 2, 3, 4. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Bwana Yesu anaweza. Mungu yetu aliyetuokoa nawe anaweza. Tumeambiwa tusijali, we trust unto the Lord, na yeye atatenda. Hallelujah. Mwambie mwenzako mtegemee Bwana anaweza. In the name of Jesus. Kama aliweza kukuumba na kukuunganisha na hivi ulivyo ni Bwana, si huyo Mungu anaweza, na ndiposa tunamuinulia maisha yetu. Haleluya. Sasa wakati huu ni wakati wa kumshangilia Bwana, haijalishi mazito yaliyoko, lakini tunapomshangilia Bwana anatenda mambo ya ajabu. Praise the Lord.
Yes.
Ni vizuri kumshukuru Bwana. Hata Ayubu aliambia mke wake, tutafurahia mazuri, tusifurahie mabaya. Kwa hivyo wakati wowote, kila wakati nastahili kumuinua Bwana. Praise the Lord. Kwa hivyo nitahesabu moja, ikifika tatu tushangilie Yesu. Haijalishi yale tuliyo nayo, our God is in control. In the mighty name of Jesus. Nasema moja.
Yes.
Sema amen kubwa. Nasema mbili. Tatu, shangilia Yesu, Yesu, Yesu. You are worthy, Jesus.
Amen. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Si unipungie mkono kama umesaidiwa na Bwana, kuwa na mkono huo uweke hewani. Bwana ni mwema. Praise the Lord. Bwana asifiwe sana.
Naitwa Gadhura. Yesu Kristo ni mwokozi wa maisha yangu. Nafurahia muujiza wa Mungu siku ya leo. Kuwepo kwangu hapa, kuwepo kwako ni muujiza wa Mungu. Bwana asifiwe. Hebu angalia mtu karibu na yeye, na wewe. Hebu mwangalie alivyo, mwambie you are a miracle. Angalia, Mungu ametupa miujiza mingi wiki hii, ametuzuia na maovu mengi, ametukinga na maradhi. Sisi ni muujiza. Praise the Lord. Hebu simama kwa miguu yako tena. Simama tafadhali. Angalia huyo mtu karibu na wewe, mwambie you are a miracle. Mwambie you are smart. Shangilia Bwana kwa sababu ya uaminifu wake. Amen, amen. Kama umesimama hivyo, si Mungu ametubariki? Hata wale ambao wanatutazama online, Mungu amewabariki kuweza hata kuona kwa macho, hata macho kufunguka. Praise the Lord. Kwa hivyo nawakaribisha kwa ibada ya leo, nawakaribisha hata wale wako online, tufurahie wema wa Bwana. Kama umesimama hivyo, nataka kukaribisha mchungaji. Weka mikono yako pamoja, pigia Bwana makofi. Mchungaji wetu karibu, karibu tuelekeze kutoka hapo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza keti tushangilie Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunafurahia kuwa mbele ya Bwana na ametubariki na jinsi ambavyo pia ametupa wiki ya maombi from Monday mpaka Friday, na leo tunakuja kucelebrate. Tunaona Bwana amekuwa mwaminifu. Praise the Lord. Na ninashukuru Mungu kwa sababu ya fursa hii. Najua tuko tayari kubarikiwa na neno la Bwana, na huwa napenda tunapo sikia neno la Bwana tunakuwa na muda mzuri. Unajua ni vizuri kukaa kama Mariam. Mariam ndiye aliambiwa na Yesu amechagua jambo lililo bora. Maana Martha alikuwa anakimbia kimbia huku na kule na akaanza kulalamika, lakini akaambiwa Mariam amechagua jambo lililo bora, kuketi miguuni mwa Yesu na kusikia neno la Bwana, neno ambalo lina uzima. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tunaletewa neno na mzee wetu wa kanisa. Na ni vizuri, huwa ninapenda kila wakati ninajua ili tubarikiwe hata mama awe katika hiyo huduma. Praise the Lord. Na tunaheshimu sana uhusiano wa mzee na mama. Kwa hivyo Mama Esther ndiye atakaye kuja kutusalimia, akimwalika mzee wetu wa kanisa Baba Esther. Tumkaribishe Mama Esther. Thank you Mama Esther. Tumpe makofi ya nguvu kabisa mpaka afike hapa, na tunafurahia sana Mama Esther. Huduma yenu tunaidhamini. God bless you so much.
Jesus, God's own Son, precious Lamb of God, Messiah, holy. There is a Redeemer, Jesus, God's own Son, precious Lamb of God, Messiah, holy.
Mtumishi wa Mungu, mama wangu Daniel Njoroge, ninampenda, tumshangilia tafadhali.
There is a Redeemer,
Hii pia naichukua kumshukuru pasta na mapasta na uongozi wa kanisa hili kwa kutupa nafasi hii kuhudumu.
Jesus, God's own Son.
Hatuchukui ni kawaida, najua imegharimu mkono wa Mungu na tunahisi kunyenyekea sana kupata nafasi hii, na ninajua Mungu atatuwezesha. Bwana asifiwe. Nataka kila mmoja wetu aweze kuinama ili kumshukuru Mungu kwa sababu ya neno. Baba wetu, asubuhi ya leo tuna shukrani nyingi kwa vile umetupa kipawa cha uhai na tena umetuwezesha kuwa miguuni pako. Tunafurahia kuwa katika nyumba yako, maana ni heri kuwa katika nyumba yako kwa hii siku moja, maana ni ina faida kuliko siku 1000 kule nje. Na tunajua siku ya leo Mungu wetu kuna kile ambacho umeandaa kwa sababu ya kanisa, na mioyo yetu inanyenyekea miguuni pako, ili Mungu wetu uweze kunena na roho zetu. Na hata unapomtumia mtumishi wako, naomba Bwana roho wako akamwelekeze, akamsaidie na akamtumie kuleta mausia yako kwa sababu ya kanisa. Tumeketi kusikia kutoka kwako, maana Mungu wetu kuna kile umeandaa kwa sababu ya roho ambayo inaugua, kwa roho ambayo imeinama. Wewe ndiye unaweza kuinua, Wewe ndiye unaweza kuponya na kutia nguvu. Hivyo tunaomba uandae roho zetu, maana Mungu wetu unanena nasi. Mbariki mtumishi wako anapotumika, na roho wako akamwezeshe, ukampe uneni kwa utukufu wa jina la Yesu. Bariki neno lako Bwana hata linapotujia. Ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kushukuru.
Asante, tumpigie Mama Esther makofi tena. Waga najivunia kuwa na mke mzuri na nashukuru Mungu maana yeye ndiye aliyonipa mke. Bwana asifiwe. Nilipokuwa nikiomba mke, niliomba Mungu, Mungu mapenzi yako yafanyike. Ule mke uliumba akiwa wangu, huyo ndio mimi nataka. Na Mungu akajibu maombi yangu. Na nashukuru pia tuko na watoto watatu, msichana mkubwa anaitwa Esther na kuna vijana wawili Victor na Caleb, na ni watoto wa baraka pia. Na chochote kitokacho kwa Mungu ni cha kujivunia na ni cha kufurahia. Bwana asifiwe. Baraka ya Mungu haiongezi nini? Huzuni. Bwana asifiwe. Na tunaenda kusikia neno la Mungu leo, na niseme nimeokoka, nampenda Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yangu. Amekuwa msaada wangu, amekuwa nguvu yangu, amekuwa ngome yangu, jabari, na katika kila hali nimemuona akiwa mwaminifu. Bwana asifiwe. Jana tulienda mahali kule upande wa Nakuru, harusi ya ndugu mmoja. Wakati niliokoka ni miaka 23 hivi iliyopita sasa, na huyo ndugu ndio walikuwa vijana, walikuwa wanatukaribisha katika wokovu. Na yule ndugu tulipoenda harusi yake, nikashangaa ameoa msichana nilikuwa nimeajiri kazi hapa Naivasha. Bwana asifiwe. Na huyo ndugu ni wa kanisa la KAG huko upande kunaitwa Moriondo Bahati huko. Na msichana alikuwa anashiriki kanisa la Full Gospel hapo Mirera. Na nilipoangalia nikaona maajabu ya Mungu, sababu kijana mwenyewe ako na miaka 45 na hajaioa tena. Bwana asifiwe. Na msichana naye ako na miaka 42 na hajaiolewa tena. Na wamekaa kwa nyumba ya Mungu mpaka Mungu akapiga muujiza. Na Mungu anapigaga miujiza. Kwa hivyo usikate tamaa siku moja. Kuna wimbo mmoja na nimesikia Mboya ameiweka hapo mzuri sana. You deserve the glory and the honor. Lord, we lift our hands to worship as we bless your holy name. For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. Mungu ni wa miujiza sana. Na leo tunasikia, najua kuna mtu amecheka, ameshindwa kwani naweza imba. Si kila mtu ana kipawa hicho cha kuimba. Kiko, hakuna mtu haibi. Si hata unaona wale wa dunia wanashikashikwa na nyimbo huko duniani. Kila mtu ana hicho kipawa. Hiyo ni kitu tu natural kwa kila mtu. Kwa hivyo tusikuwe tukikosa kuimba. Na wakati tunaiba, si tunaweka nguvu nyingine ina expel kitu kingine kibaya ndani. Hivyo tu, Mungu awabariki. Na tunapoenda kusikiza neno, nashukuru pia Pastor na Pastor Mary kwa kunipa heshima kubwa sana kusimama katika madhabahu haya. Sio jambo la kawaida. Mimi hudeal na vikundi vya watu, lakini kanisa sio kama vikundi vya watu. Kanisa ni jambo kubwa sana hata kusimama mahali kama hapa, na ni heshima kubwa. Asante sana Pastor na Pastor Mary na wazee wa kanisa. Kuna neno nataka tusikie tu, na tunapoenda kusikia nataka ndio niweke wakati ufao, na inasema hakika Mungu hana upendeleo. God is no respecter of persons. Mungu hana upendeleo, hana ubaguzi, hachagui. Hachagui wewe ni nani, umetoka tabaka, wewe ni wa tabaka gani, umetoka jamii gani, umefika kiwango gani hivi. Na tukijua hivyo na tujue, unajua kuna kile kitu kujua kitu na kiko ndani yako, ndani ya moyo wako, kinakusukuma, kinakudrive. Vile unasema ndio inakusukuma. Bwana asifiwe. Nasema hivyo mimi naongeaga na nitoka familia zetu nimetoka kuna wanasiasa. Jana kuna ndugu alinipigia simu, Akaniambia siku moja walikuwa wanasumbuliwa, walikuwa hawkers upande wa Kericho, walikuwa wanasumbuliwa na Kanjo. Akanikumbusha, sijui ni kwa nini aliniambia hiyo maneno, ati niliwapeleka, nikaenda nikakuta district commissioner wakati huo. Nikamwambia hawa watu wanasumbua hawa watu sana, na niko na ujasiri lakini sio mambo ya wokovu. Lakini unaona juu niko na kitu kilikuwa labda kimetoka familia yetu kwa watu wa siasa, kinanisukuma. Nasi tukijua sisi ni nani ndani yetu, kama Daudi alijua yeye ni nani, hakupoteza utambulisho wake. Hata aliposikia huyo jamaa na dhihaki jeshi la Mungu aliye hai, yeye hange shushushwa chini na chochote, hange miutiwa. Kumiutiwa, mnajua ile kumute, kuzimwa sauti, hangezimwa sauti yake. Nasi wakati tumejua sisi ni nani, hakuna yeyote awezaye kuzima sauti yako. You are unstoppable. Bwana asifiwe. You are unshakable. Sababu Mungu mwenye tunamwamini hawezi zuiwa na chochote, na sisi ni wana wa Mungu. Wote wanaomwamini Yesu aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Na kama mimi ni mwana wa mfalme, si hata mfalme anaondokea njia. Kwa hivyo hakuna kizuizi chote unaweza wekelewa ili usipite ama usifike mahali. Kwa hivyo nasema hivyo kusema Mungu hana ubaguzi, na kumcha Bwana ni kwenda katika njia zake na kumpenda na kumtumikia kwa roho na kwa moyo wote, kuyashika maagizo yake na kuzitii amri zake. Umesikia hiyo maneno hiyo yote inafuatana hivyo? Kumpenda na kumtii kwa roho, sio kusema. Nasema hivyo ni kwa nini? Jambo liko ndani ya roho ya mtu linamsukuma mtu, lakini jambo hilo lingine la kusikia ni watu wanasema na wewe unasema. Mwalimu, watu wanaisaka hearsay, sivyo? Unasema vile umesikia, lakini hiyo haliko ndani ya kwa moyo wako, kwa roho yako, ndani yako, vile unasema ni hivyo. Na nitaenda nikichanganya na Kiingereza ati you shall decree a thing and it shall be established. Vile unasema inakuwa ni hivyo. Hakuna neno linalotoka kinywani mwa Mungu bure. Ndeyugithagia hivyo, amesema ni hivyo. Na kama sisi tumekubali kwa moyo na jambo hilo liko ndani yetu, linaweka msukumo ndani yetu. Mungu hawezi wekewa kizuizi, hawezi tingishwa na chochote, na ako imara kila wakati. Bwana asifiwe. Na maandiko yanasema katika Matendo ya Mitume 10:35, lakini katika kila taifa kila mtu amchaye na kutenda yaliyo haki hukubaliwa naye. Katika kila taifa kila mtu amchaye na kutenda yaliyo haki hukubaliwa naye. Wakati ninamcha Mungu, Kiingereza inasema fear of the Lord, na Kikuyu inasema gwitigira Ngai, na kutenda yaliyo haki hukubaliwa naye, hupata kibali mbele zake. Na Mungu ambaye tunamnena, yuyo Mungu yuko kila mahali, ndio alifanya mbingu na nchi, na nguvu yake iko imara kila mahali. Hakuna pahali atapungukiwa ati isemekane nguvu yake imefika mwisho. Na wakati tunasema kumhusu, hata maneno yetu yana nguvu, na maneno yetu yana ufasaha, yanaingia, yanashika ipasavyo. Sio hadithi, sio story inapeanwa kama story zingine. Ni jambo ambalo linaleta mabadiliko. Wakati neno la Mungu linakuja katika maisha ya mtu, inaleta mabadiliko, na yule mtu anakuwa ako tofauti na alivyokuwa hapo awali. Kama ni mgonjwa, akijua huyu ni Jehova Rafa, atuponyaye magonjwa yote, anaposema mimi nimepona, hiyo sio kusema tu, anasema amepona, maana Mungu amesema hivyo. Taking God at his word, yani kuchukua Mungu katika neno lake, na mambo yote tunayofanya, hata kama ni nyimbo, hata kama ni ushuhuda, tusipoteze, tusiondoshe neno la Mungu, hata kama ni maombi. Sababu nimewaambia nimetoka familia ya watu talkative, watu wa siasa. Watu talkative wanaweza kuwa na maneno mengi, lakini ni maneno ya watu. Lakini neno la Mungu likijaa ndani ya mtu, akue kile kinatoka ndani yako ni msukumo ambao umetoka kwa Mungu, unapata uko na nguvu na imara, na unaibadilisha maisha ya wengine, na unakuwa na influence, ushawishi. Unajua kuna mtu hata akitembea mahali analeta mabadiliko, Anaonekana hata watu wanaanza kuona hatufai kuishi venye tulikuwa tunaishi. Huyu mtu amelete tofauti kati yetu. Na ni heri wale wote wamchao Bwana, waendao katika njia zake. Maandiko yanatuambia utakula matunda ya kazi yako, baraka na mafanikio vitakuwa vyako. Mke wako atakuwa kama mzabibu uzaao ndani ya nyumba yako. Wana wako watakuwa kama machipukizi ya mizeituni kuizunguka meza yako. Na maandiko yanaendelea kusema ni katika Zaburi 128 hapo, hivyo ndivyo atakavyobarikiwa mtu amchaye Bwana, na baraka zitamfuata, zitaandamana naye kila aendapo. Tutakuwa baraka kwa watu wengine. Kuna mtu akikaa hata kati ya watu unaona ana mvuto, ana baraka, sababu anamcha Bwana, sababu yeye amekumbatia lile funzo ati kwamba Bwana hana upendeleo. Haijalishi yeye ni nani, haijalishi amefika kiwango gani cha elimu, haijalishi ametoka jamii gani, lakini yeye sababu amemcha Bwana, amemheshimu Bwana, amempenda, anamtumikia kwa roho na amejitoa kwa roho yake, amejiwasilisha kwake, amesarenda fule. Huyo mtu anaonekana hata maisha yake yana mvuto na hata maneno yake yana mvuto na yana nguvu ambayo inaleta kuimarika kwa maisha ya watu wengine. Na tunakumbuka habari ya Isaka, hatutasoma katika Mwanzo 26:12, pahali inasema ati Isaka alipanda wakati wa kiangazi. Kwa mwaka huo akavuna mara 100 kwa sababu Bwana alimbariki. Wakati watu wanateta, wanasema uchumi umezorota, wanasema kuna kiangazi, wanasema kuna shida, maisha yako yako na tofauti. Na hiyo tofauti ndio inaleta mvuto kwa watu wengine, wanakuuliza kwani wewe, kwani nini unafanyaga? Bwana asifiwe. Sio vain, mambo ya Mungu sio kitu tu ati ni kama tu kitu ya kawaida. Kuna tofauti. Hata watu wengine, hata watu wa mataifa wanaanza kukuuliza kwani ni nini wewe uko na kitu gani cha kipekee? Ni sababu unamcha Bwana. Na wewe, maana Mungu hana upendeleo, amekuchagua ukiwa Mkikuyu, ukiwa Mkalenjin, ukiwa Mkamba, ukiwa mtu wa jamii yoyote, ukiwa mtu ambaye hana elimu, ukiwa mtu wa kiwango chochote, haujatoka kwa jamii tajika, lakini sababu unamcha Bwana, unaona Mungu anajitukuza kupitia kwa maisha yako. Na wakati sisi tunapata jambo kama lile inakuwa kwetu tukiwa watu wengi jinsi tulivyo, kanisa kama hili lina nguvu ya kubadilisha mji huu wote wa Naivasha. Bwana asifiwe. Kuleta mabadiliko, uone watu wote wanakimbia, wanataka kwenda kwa hiyo kanisa, hilo kanisa, sababu wanaona utofauti ulioko kati ya wenye wanaenda mahala pale, sababu wanamcha Bwana. Tunaona hapo Isaka alipanda na akavuna wakati wa kiangazi. Na wakati tunauliza Bwana ni nani, ni Yahweh. Jina hilo Yahweh, Jehova, Mungu aliye hai, aliyezifanya mbingu na nchi, na dunia ni mali yake, na vyote vilivyomo ndani yake ni vyake. Kwa hivyo watu wa Mungu hawana upungufu wa vitu ambazo ni za kawaida. Huwezi pata watu wa Mungu hawana magonjwa, maana hayo yote yametolewa, yameexpeliwa, hayako ndani yao. Hawana masumbufu mengi, hawana uoga na hofu na hali zote ambazo zinatuma mtu akae kama ako karibu laini ya hiyo kuingia next. Mtu anaonekana anaangaza nuru, anaangaza jambo ambalo linaleta mabadiliko katika maisha ya watu wengine. Na tunaambiwa katika Petro wa kwanza 1, First Peter 2:9, sorry, Petro wa kwanza, barua ya kwanza ya Petero sura ya 2 mstari wa 9, ati lakini ninyi ni taifa teule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki, walio milki ya Mungu, mlioitwa ili kutangaza sifa zake yeye aliyewaita. Wakati tumeitwa na Mungu, tunajua tumeitwa tutangaze sifa zake. Sisi ni taifa teule, loyalty, ukuhani wa kifalme, loyalty. Mliona jana kulikuwa na hiyo kutawazwa kwa mfalme kule Uingereza, na nilipokuwa nikisikia mtu mwingine akieleza, japokuwa sikufuatilia hiyo, kwa hiyo alisema ati loyalty is traced through bloodline, ati huo ufalme unafuatiliwa na Bwana asifiwe. Nasi ni wa damu ya Yesu, wana wa mfalme wa wafalme. Na kama loyalty inatresiwa na blood, we are loyalty. Sisi ni wana wa kifalme, na wana wa kifalme sio hivi hivi. Na mfalme sio mtu wa kwenda kutoa maneno hivi ovyo ovyo. Mfalme anasemaga maneno yenye matendo. Bwana asifiwe. Hujaisikia mfalme akiongea pa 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 hivyo kama watu wa siasa. Maneno yake yamehesabi na anaweza kupatiana hesabu ya maneno yake. Na ndio hata sisi tunaambiwa tutapatiana hesabu ya maneno tunayonena. Tukijua sisi ni wana wa mfalme, tujiconduct kama mfalme alivyo, anavyotarajia kwetu. Na maandiko katika Methali 3:7 inasema ati mtu asiwe mwenye hekima machoni pake mwenyewe, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Hii itakuletea afya mwilini mwako na mafuta kwenye mifupa yako. Heri mtu yule aonaye hekima, mtu yule apataye ufahamu, kwa maana hekima ana faida kuliko fedha na mapato yako ni bora kuliko ya dhahabu safi. Mtu amepata hiyo hekima, na mtu mwenye apataye ufahamu ana manufaa makubwa sana katika maisha yake. Nasema hivyo sababu wakati nilianza kwa kusema Mungu hana upendeleo, ni kwamba wakati tunamcha Bwana manufaa haya yote yanakuwa ni sehemu yetu. Na jambo hilo lingine ni kwamba tunafanyika haki, na maandiko yanasema katika Zaburi 1:6, kwa maana Mungu huziangalia njia za mwenye haki, bali njia ya waovu itaangamia. Na maandiko yanaendelea kusema katika hiyo Zaburi 34:10, ati wanasimba wenye nguvu hutundikwa na kuona njaa, bali wale wamfuatao Bwana hawatakosa kitu chochote kilicho chema. No good thing shall he withhold from them that walk uprightly. Hakuna kitu kizuri kitazuiliwa kwa wale wanaotembea kwa ukamilifu kila wakati. Na huu ukamilifu ni hao wana wa mfalme, vile wanajiconduct hata kwa maneno yao, sababu maneno yanafunga mtu ama yanafungua mtu. Watu wengi taabu walio nayo, magereza walio ndani yao ni maneno walinena. Bwana asifiwe. Ile maneno unanenaga kila siku inakufanya uwe huru ama uwe mtumwa. Wakati tunakuwa na neno la Mungu, neno la Mungu linatoa maneno mengine ambayo hayana maana. Bwana asifiwe. Maneno huwezi sema nimetoa hiyo maneno, nimetoa, nimetoa, sio hiyo. Lazima kuje kitu kingine superior, kikubwa, kitoe ki expel kile. Wakati neno la Mungu limeingia mahali, linatoa maneno mengine yote ambayo hayana maana. Na ndio tunaambiwa ati tuwe tukipenda sana, kama vile tumeambiwa hapo awali, tuwe tukipenda sana kusikiza, kuwa miguuni mwa Yesu, kusikiza neno la Mungu kila wakati. Na usikuage na maneno mengine. Unajua maneno mengi kama ya magazeti, kama ya watu, hiyo maneno yanakuchukiza, yanakuwekea mambo ambayo ni ya kukuchukiza. Unakuwa mtu ambaye ni hadithi tu unapeana ati nimeokoka, lakini ukiangaliwa hakuna kitu ambacho kinaonyesha wokovu. Bwana asifiwe. Nasema hivyo ili wakati mtu anajua neno la Mungu vizuri, ajue kwamba hilo neno linaweza ondoa maneno mengine yote, nightmare zote na ndoto zote ambazo hazifai zinatolewa, zina expeliwa, expulsion zinatolewa na neno la Mungu. Na wakati tuko na neno la Mungu, hata tukiomba, tusiwe kama wale wanaambiwa katika Mathayo 6:7 ati mtu anafikiria atasikizwa kwa kuwa na maneno mengi na kurudia maneno mengi. Tuwe na neno la Mungu, na tukiomba tunaomba neno la Mungu. Mungu wewe Jehova Rafa, Jehova Shalom, amani yetu, tunamuelekeza katika maneno yake. Na jambo hili la kuwa na imani, mnajua linatokana na neno la Mungu, na ni kusikia neno la Mungu, sio kusikiza mara moja, ni kuendelea kusikiza wakati na mwingine. Na wakati unapata imani unampendeza Mungu, na wakati neno la Mungu linanenwa ama jambo lote linalohusiana na Mungu, sio hadithi, ni jambo ni Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Mtu anajulikanaga na maneno yake. Hata viongozi hawa mnaona tunasikizaga maneno yao ndio unawajua. Naye Mungu tunamjua kwa neno lake. Wakati umejazwa na neno la Mungu, wakati umefanyika haki, umepata kibali, access. Wale wanafanya kompyuta wanajua hiyo mambo ya access.
Hiyo umepata kibali cha kuingia mahali hivyo, ujue wewe hakuna kitu kizuizi chochote unaweza wekewa, maana umefanyika haki. Na njooni watoto wangu mnisikilize, nitawafundisha kumcha Bwana. Mnisikilize. Imani huja kwa kusikia na kusikia ni neno la Mungu, na pasipo imani huwezi kumpendeza Mungu. Kwa hivyo yale maneno, neno linatoka ndani yangu liwe ni neno la Mungu, sio maneno ya watu, sio maneno ni inherit na hiyo familia yetu. Kulikuwa na watu wanapenda siasa, walikuwa wanapenda kusoma magazeti, na mimi hurudia mara kadhaa. Siku moja nilikuwa nimepata unconscious, vile mtu tulikuwa tumehusika na ajali, na wakati niliamka kwa hospitali Kijabe, nilianza kusema ati watu wachague Kibaki. Ilikuwa mwaka wa 2007 na nilikuwa mwokovu. Bwana asifiwe. Ati watu wachague Kibaki. Unaona ile maneno ilikuwa imejaa ndani ya nini? Ni siasa, si ni mambo ya siasa. Na nilijifunza jambo wakati huo, hata sisi inatakiwa tuwe na neno la Mungu kila wakati. Sitasema ati kwa ubaya, lakini babangu amekuwa mgonjwa na ninaishi naye hapa, na ni wao watu talkative sana. Alikuwa mwalimu zamani, na ni watu wanaongea sana kwao, familia wanaweza ongea hata usiku kucha. Sasa naonaga vile anaongea, nasoma na yeye. Ile maneno anaongea ni ile tu maneno alikuwa anafanya nini akiwa mgonjwa. Lakini sasa yale maneno yanatoka ndani yake hayana uzi. Unajua uzima unatoka kwa neno la Mungu. Hata ukiwa kitandani ukinena neno la Mungu lina expel ugonjwa, linatoa hizo mambo. Simlaumu, lakini naona tunatakiwa sana, unajua tunasoma na vitu tunaona. Tuchunge sana maneno tunayoruhusu yaingie ndani yetu, na maneno hayo tunapoyaruhusu sana yanafanya kikao ndani yetu, na unakuwa wewe ndio hiyo. Kile kinakusukuma ni hayo maneno hivyo. Kwa hivyo mwenye haki anaishi kwa imani, na Kristo alitukomboa kutoka laana ya sheria kwa kufanyika laana kwa ajili yetu, kwa maana imeandikwa, amelaaniwa yeye aangikwaye juu ya mti. Kristo aliangikwa juu ya mti ili sisi tufanyike haki na tuweze kutembea kuwa katika imani. Na wakati tuko katika imani tunampendeza Mungu, na tukimpendeza Mungu, Mungu anatupa chochote ambacho tunahitaji. Na mtu mmoja akasema ati kuna pahali hapo maandiko anasema Zaburi 1:16 ati kwa siku nyingi nitamshibisha nami nitamuonyesha wokovu wangu. Hiyo ni ahadi Mungu ametupa, ambao sisi ametuokoa. Sio siku watu wa kukaa miaka 40 Jogoda. Hata miaka 100 unaishi hata 100 na kitu 20. Na sio kuishi ukiwa na udhaifu na shida. Ni unaishi maisha ukiwa umesimama ima na uko na miaka 120. Watu wanaona ule mzee ako na 120 years na ako imara na memory yake iko sawa. Sio hivyo mimi nasikia wanaita dementia. Hizo memory unajua wanaita dementia.
mambo za memory kupoteza
Na unajua ni kwa nini? Ile maneno umeweka ndio inakaa kwa memory ya. Na mimi nimesoma kompyuta kidogo. Inasemaga whatever a computer does is that which is in its memory.
Bwana asifiwe. Kompyuta lolote inafanyanga ni kile kitu chote kiko ndani ya memory yake, nasi kile kitu tumekubali kiwe kwa memory
yetu, hicho ndio kitatusukuma hata uzeeni. Bwana asifiwe. Na neno la Mungu tumejipatia neno ambalo lina dhamana kuliko dhahabu na hata dhahabu iliyo safi. Bwana asifiwe. Na wakati tumelikubatia neno la Mungu hivyo, tunakuwa warithi wa baraka za Ibrahimu ambazo Mungu alimwahidi Bwana Ibrahimu. Na ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 12:1, Bwana amemwambia Abrahamu, ondoka kutoka nchi yako, uache jamii yako na nyumba yako, uende hadi nchi nitakayokuonyesha. Kwa hivyo kile kitu alikuwa amezoea sasa anaambiwa achana na hicho. Ulikuwa umezoea hiyo kwa muda mrefu, sasa wachana na hiyo. Mimi nitakufanya taifa kubwa na nitakubariki, nitalikuza jina lako, nawe utakuwa baraka. Nitawabariki wale wanaokubariki, na yeyote akulaanie nitamlaani, na kupitia kwako mataifa yote duniani yatabarikiwa. Bwana asifiwe. Hiyo ni ahadi Mungu alimwambia Ibrahimu. Na kama sasa mimi niseme ni kama Ibrahimu, nimechukua nafasi ya Ibrahimu, niko na muona mke wangu na watoto, ati kupitia kwangu dunia yote itafanya nini? Unajua Mungu anaonaga hata miaka milioni mo. Bwana asifiwe.
Unajua tukienda na njia ya Mungu miaka milioni 1 ijayo, si mimi naweza kuwa na uzao wa watu hata bilioni. Bwana asifiwe. Na wote wamebarikiwa sababu nilimtii Mungu na nikafuata ushauri wake. Na ninapoenda, sababu muda unatusukuma kidogo, ni kusema kwamba kuna upendeleo ama tuseme heshima inayotokana na kuwa mwana wa Mungu. Moja ni usalama. Wakati mtu amekuwa mwana wa Mungu anakuwa salama salmini. Kila wakati ako salama, umelindwa, hakuna uovu wote utakufuata. Bwana asifiwe. No evil shall befall you. Goodness and mercy shall follow you all the days of your life. Wema na fadhili zitakufuata siku zote za maisha ya, na hakuna uovu wote utakufuata kila wakati, kila uendapo tu uko imara, uko vizuri, umelindwa, umehifadhiwa. Na wakati tumekuwa wana wa Mungu, tunafurahia huo kuwa mwana, son. Son hata kama inajumuisha wote waliomwamini, wanaomwamini. Mtu mmoja anafunzaga ati a son is a mature offspring. Son ni mtoto ambaye amefika kurithi. Haijalishi kama ni mama ama ni, lakini yeye amefika kiwango cha kurithi yale ambayo Mungu amewaahidi watumishi wake. Kwa hivyo, kwa maana hamukupokea roho ya utumwa iwaleteayo tena hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambaye kwa yeye twalia Abba, yaani Baba. Bwana asifiwe. Abba, Baba. Na hiyo jina Abba, mwingine anasema daddy. Sikia daddy. Daddy ni mtu mko na uhusiano wa karibu, lakini a father can be anybody. Father anaweza kuwa tu yoyo. Huyo ni father, huyo ni father. Lakini daddy sasa unalia Abba. Ni daddy, mtu wa karibu, daddy. Hata mnaonaga wale watoto wanapendana, wanasikizana na baba zao, wanaitanaga hivyo. Si hivyo? Huyu ni daddy yangu. Sasa nasi tunamuita daddy Mungu. Na wakati tunamuita daddy tuko chini ya usalama, tuko chini ya ulinzi imara. Maana tumezingirwa na jeshi la malaika popote tuendapo, katika hali yoyote tuko, na hata hakuna kitu kibaya kiovu kitatufuata. Hakuna ugonjwa, sababu watu wanatishagwa na magonjwa. Na Yesu hata alishinda kifo na akaonyesha kiwazi hii ni kitu. Kusema alishinda ni kusema nini? Si tumewekwa maneno ya kushinda. Na neno ambalo tunanena linashinda ama tunashindwa. Na tunashindwa kwa nini? Sababu labda sisi sio waaminifu katika yale tumeaminiwa. Na tunasomaga na habari ya Daudi, na huyo alikuwa mfalme, alikuwa anaitwa Sauli. Yeye alikosa kumtii Mungu, alikosa kufanya vile Mungu alitaka, alitarajia kwake. Naye Daudi alimpenda Mungu hata kiasi kwamba hata walipokuwa wakienda vitani, hawa walikuwa wamefanya training kubwa sana, Sauli na jeshi lake na ndugu wakubwa wa Daudi. Lakini Daudi hakuwa na training, hakuwa na skill, lakini yeye sababu alikuwa amempokea Mungu kwa roho, anampenda Mungu kwa roho yake na moyo wake wote. Yale maneno alikuwa anasema ndio yaliyomwangusha yule adui. Unajua huyo adui alikuwa anaitwa Goliatho, na alikuwa mtu mnene, na sio tu kuwa mnene wa mwili, hata maneno yake ni ya kutisha. Bwana asifiwe. Na mnajua shetani anawekaga maneno ya kutisha. Mtu anaenda apewa kineno kikubwa ati sijui ugonjwa inaitwa sijui what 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 what. Sasa kabla uprocess hiyo, unajua kwanza unakuwa umetishika sana. Lakini ukiwa na neno la Mungu ndani yako kama Daudi, mtu ambaye anampenda Mungu kwa moyo wake, unajua kwamba hayo maneno tu ni ya kupita, sio maneno yanaweza pata nafasi ndani yako. Kwa hivyo nimesema kwamba tukiwa wana wa Mungu tuna usalama. Jambo hilo lingine, tuna mamlaka, na wakati tuko na mamlaka tujue sisi tuko kiwango kingine. Wakati unatembea hivi, unatembea ukiwa wanasema kifua mbele, au uko? The righteous are as bold as a lion. Wenye haki ni wajasiri kama simba. Sio ndio mkubwa kuliko wanyama wengine, lakini ukisikiza hadithi yake analalaga masaa 20. Kwa masaa 24 anakuwa masaa 20 ame. Hiyo ni kusema nini Jogona? Hana hofu na hana uo. Ako si kuna wanyama wengine wanaweza kumshambulia, lakini sababu yeye ni mjasiri hata haogopagi, anajiangusha tu masaa 20.
Lakini sisemi si tulale hiyo masaa mengi, lakini tusipoteawe na usingizi juu tuliambiwa ripoti ba ati mtu unakuta ati kumekucha mpaka asubuhi kumekucha na hujalala sababu ulipewa ripoti baya. Hivyo tukue wajasiri sababu tuko wenye haki. Tunajua sisi ni wenye haki wa Bwana, tumepata mamlaka hayo. Jambo hilo lingine, tuna uhusiano wa karibu. Wakati tumekuwa na uhusiano wa karibu na Mungu, wakati neno la Mungu lina neno, sio hadithi inapeanwa. Kama ni Mungu ako mbali sana, watu wanafikiria ati uko kilomita sijui ngapi huko juu, si yako ndani ya kila mtu mwenye anamwamini na mtu anaishi kwa utakatifu, ni ndani yake tunaishi na tuna hema. In him we live, move and have our being. Hata wakati unaona ukiondoka, ukitembea hivi ni Mungu anakufanya ukue hivyo na ukue imara. Kwa hivyo tuna uhusiano wa karibu. Jambo hilo lingine, tuna hakikisho. Hakikisho hili linaleta mtu kuwa imara, stable. Hauyumbayumbi, we sio double minded, hauna mioyo miwili. Sababu inaambia kwa double minded man is unstable in all his ways. Huyo mtu mwenye wa mioyo miwili anakuwa sio ni mlegevu njia zake zo. Anauliza niende na huku ama niende na huku, nitaenda ushirika ama sitaenda, nitasikiza vile ina neno ama sita. Unaona huyu mtu anakaa akiyumba yumba. Na hiyo kuyumba yumba, mtu ambaye anayumba yumba ni weak, ni mtu ambaye ni mdhaifu. Na ukiwa mdhaifu, kuna wasomaji wanasemanga opportunist infections, kuna magonjwa yanakuja yanakunyemelea sababu uko na udhaifu, wewe ni muoga. Ukiwa muoga sasa, hata homa kidogo tu inakutingisha, unafanya nini? Unaanguka, sababu uko na mioyo miwili. Lakini wakati tuko na uhusiano wa karibu na Mungu, tunakuwa tumeimarika na tunajua vile Mungu amesema, sitakuacha, sitakupungukia wakati mmoja, hata ukiwa mgonjwa, hata ukiwa katika hali gani. Jambo hilo lingine ni kwamba tunapata huo, tumesema uhakika, sorry, na jambo hilo lingine tunapata urithi, na utasoma katika Warumi 8:17. Hivyo ikiwa sisi ni watoto, basi tuwarithi, warithi wa Mungu, warithi pamoja na Kristo, naam, tukiteswa pamoja naye tupate pia kutukuzwa pamoja naye. Jambo hilo lingine, tunakuwa wanafunzi. Mwanafunzi ni mtu ambaye anafuata mafunzo na njia ya mtu mkubwa wake. Bwana asifiwe. Na sisi tukiwa tunafuata mafunzo ya Yesu, tutakuwa wanafunzi wa Yesu, tunakuwa watu ambao tuko na nidhamu, tuko na discipline fulani tunafuata, na hiyo ndio yatufanya tuimarike katika yale tunafuata. Jambo hilo lingine, tunakuwa na hiyo family likeness, unakuwa unafanana na familia hiyo. Na tumesema hapo awali kwamba ati loyalty is traced through bloodline. Ufalme unafuatiliwa na da. Huyo alichaguliwa jana kuwa mfalme, alikoronitiwa jana. Ukichunguza hata miaka 1000 damu yao inafuatana katika ufa. Sisi na sisi ni wana wa mfalme, na sio tu mfalme ambaye hata mambo yake itafika historia ifike mwisho, mfalme wa wafalme ambaye atakuwa mfalme siku zote za maisha yetu na siku zote milele na milele. Na Daudi akasema katika Zaburi 37:25, akasema, nilikuwa kijana na sasa ni mzee, lakini sijaona kamwe wenye haki wameachwa au watoto wao wakiomba chakula. Alikuwa kijana na sasa ni mzee, la hajaona, hakutoka ameona siku moja ama kamwe ama mara moja wenye haki wameachwa au watoto wao wakiomba chakula. Watoto wetu sio wakwenda huko wakiombaomba. Watoto wetu sisi ni warithi wa ufalme, sio wakwenda huko ati mtu anakaa tu amebegari, anakaa kubeg, ni kudemand. Bwana asifiwe. Kuitisha haki yako. Lakini ukikaa mtu begari, watu wanakusikilia huruma, na hiyo huruma watu wanakusikilia tu ni kukuweka tu juu tu, na ni kitu tu ya muda tu, alafu sababu hakuna upendo katika hiyo huruma, ni jambo la wakati mfupi na linaisha. Na tukimalizia, kuna maandiko katika kitabu cha Ufunuo 5:12, Revelations 5:12. Nasema hivyo, nasomaga hapa sababu macho sipendi, sioni mbali kidogo, napenda kuona karibu hapo. Inasema, kisha nikatazama, nikasikia sauti za malaika wengi wakiwa wamekizunguka kile kiti cha enzi, pamoja na wale viumbe wenye uhai wanne na wale wazee 24.
Idadi yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 na maelfu ya maelfu. Nao waliimba kwa sauti kuu wakisema, anastahili mwana kondoo, yeye aliyechinjwa kupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na sifa. Bwana asifiwe. Anastahili mwana kondoo, mwana kondoo wa Mungu Yesu aliyechinjwa kupokea uweza na utajiri, uweza na utajiri. Sisi tumepewa hiyo uweza, sisi tumeambiwa ni joint heirs, warithi pamoja na Kristo, na hekima na nguvu na heshima na utukufu na sifa. Mambo hayo yote ni urithi wetu wakati tunakaa katika njia za Bwana, wakati tunamtii Bwana. Na mtu mwingine akasema, siku moja ya neema ina thamani ya maisha yote ya kazi. A day of favor is worth a lifetime of labor. Siku moja ya kukutana na Bwana ni kama siku zingine zote, maisha yote ya kazi. Na tukijua hayo, ni kusema pia kwamba kwa maana kwa maneno yako tuseme unahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa. Yale maneno yanatokaga ndani yetu ndio yanatufanya tuwe katika kifungo ama tuwe huru. Bwana asifiwe. Na maneno tunayo mengi ni yale tulirithi kutoka kwa watu na yale tutasikiza kwa watu. Yesu akaambia wanafunzi wake, take heed what you hear. Tahadhari sana unayosikiliza. Tangu wakati hapo nilikuwa nimewaambia nilikuwa nimelazwa hospitali, nikaanza kuongea mambo ya siasa. Siku hizi hata sinunuage gazeti. Unaona gazeti? Nilikuwa nanunua gazeti kila siku. Nilikuwa nimejaza kwa nyumba, hata niko na gazeti kama 500. Hata mtu mmoja akaniambia hizi zinaweza nunua ng'ombe. Sasa unaona hiyo maneno yote unaweka kwa ki? Na haina maana, ni kitu futile, haina maana hata kidogo, kitu bure. Wakati tumekupatia neno la Mungu, na hili neno huwezi kuli exhaust. Hii ni ile inaitwa inexhaustible resource ama mine wealth, kisima ambacho hauwezi kukimaliza. Siku baada ya nyingine ukisoma tu linaenda likileta jambo lingine, na hakuna mtu atasema ati nimesoma neno la Mungu nimefika mwi. Wale wanasemaga wamesoma ndio walikuwa wanaitwa Mafarisayo. Mnakumbuka watu walikuwa wanaitwa Mafarisayo? Wana hadithi kubwa lakini matendo machache. Wakati neno la Mungu limeingia, umelikubatia na umelikubali liwe ndani yako, Mungu tunayemwabudu ni Mungu aliye hai, na vile amesema analeta mabadiliko. Na ndio sababu Yesu alipoletewa mgonjwa, alikuwa watu wanampatia hadithi ati nani alifanya dhambi, ni huyu ama ni wazazi? Lakini Yesu hakuja kwa sababu ya hii. Akimnenea si yule mtu anapata kupona, anakuwa mzima. Kwa hivyo wakati neno la Mungu limekuja ndani yetu tunapata uzima. Na sitapitisha hapo, nitamwalika pastor ili aweze kututamatishia. Karibu pastor.
Asante sana Baba Esther, tumshangilie tena Baba Esther, thank you kwa neno na mafundisho. Ni vizuri kumcha Bwana na ni vizuri kukumbuka kwamba Mungu hana upendeleo, kwa sababu hapo ndio mwanzo, kwa sababu anakubali kila mtu ambaye ni mcha Mungu. Na ndiposa unaona kwamba hana kusema kwamba huyu ni Myunani, huyu ni Myahudi, sisi wote tuko sawa mbele yake. Kile inaleta tofauti ni wale wanaoamua kumcha Bwana. Wakimcha Bwana, wakimtii Bwana, wakiishi jinsi ambavyo Mungu anavyotaka, tunaona baraka zikiandamana na wao na Mungu akiwa msaada wao. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka tusimame tunapomalizia katika jina la Yesu. Baba wetu, tunasema asante kwa ajili ya neno lako. Umetukumbusha kuhusu wewe hauna upendeleo. Kila mtu anayelicha jina lako, anayekutii Bwana, baraka zitaandamana na yeye. Hautamuacha, hautampungukia. Na tunaomba utusaidie kulicha jina lako, tusaidie kutii neno lako. Na asante kwa sababu ya neno ambalo umetukumbusha kupitia mtumishi wako. Tunamuombea Baba Esther, uendelee kumbariki pamoja na jamii yake. Na sisi Bwana Tushike neno lako, tulijaze ndani ya mioyo yetu, tulitafakari mchana na usiku, nawe Bwana utatufanikisha katika yote tunayoyatenda. Jina lako libarikiwe, jina lako liinuliwe. Asante maana Mungu mwaminifu, endelea kutubariki, endelea kuwa msaada wetu. Katika jina la Mungu Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tushangilie Bwana, amen. Amen. God bless you. Bwana watende mema. Karibu kiongozi.
Amen. Situpigie mnenaji makofi na mchungaji wetu pia. Mungu awabariki sana. Bwana asifiwe. Umebarikiwa? Hebu weka mkono hapo kama umebarikiwa. Amen. Kwamba tunaweza kukubaliwa, kupata kibali. Nimefurahia hilo. Ati hakuna Mungu haleti, hana mapendeleo, hana upendeleo. Anabariki mtu wa taifa lolote, mfupi, mrefu, mwembamba na kadhalika. Na anamkubali mradi tu mambo mawili, condition, masharti, anamcha Mungu na anamtii. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaweza kukubaliwa. Hilo neno linanikumbusha hili neno kibali, favor. Hebu angalia mtu msalimie, mwambie hata wewe unaweza pata favor. God bless you. Naomba tusimame ili tuweze kumtolea Mungu kwa furaha. Ametubariki wiki hiyo, ametubariki mwezi huo, tulete kwake kwa furaha. Bwana asifiwe. Nasi tutabarikiwa. Umeketi, tafadhali simama, ishara ya asante Mungu, umenibariki na leo nakutolea. Umenibariki fungu la 10 na kutolea. Umenibariki na kuja na sadaka kwa shukrani. Haleluya. Waimbaji wanapokuja na wako smart sana, hebu wapigie makofi. Amen. Tuna njia zetu tatu zile ambazo huwa tunatumia. Tafadhali angalia kwenye ubao, kuna paybill yetu pale na account number zimekuwa wazi sana. Tafadhali unaweza kuitumia, twende njia ya mtandao na utabarikiwa. Iwapo ni lazima utoe cash, tafadhali mkoba uko hapa karibu na Mungu atakubariki. Tushukuru Mungu Baba, katika jina la Yesu tunasema asante sana kwa sababu ya kibali cha kuwa katika nyumba yako siku ya leo. Jehova, asante hata kwa sababu ya kibali kwenye kazi zetu, kibali kwenye biashara zetu, tukapata mapato. Na leo tunayatoa Jehova kwako, sehemu tunaitoa kwa furaha na shukrani kwa sababu umetukubali. Twasema asante tukiombea fedha hizi, tukiombea Jehova huduma ambayo inaenda kufanyika na fedha hizi. Jehova, ikuletee heshima, ikuletee utukufu. Asante kwa sababu ya vile tunaona unatubariki hata katika mradi. Mungu wetu, asante kwa kibali hiki cha kufanya kazi yako. Katika Kristo Yesu tunashukuru na kuomba. Amen. Karibuni waimbaji.
Mwa Baba yangu na makao mengi,